Mpenja, timu yetu ya wenye ndoa imepoteza leo kwa penati 4-1 baada ya sare ya mabao 2-2 katika dakika 90 za kawaida. Nini hasa ambacho kimepelekea nyinyi wenye ndoa, wenye familia kupoteza mchezo huu?
Ndio. Kwanza usisahau kwamba tulianza kuwafunga sie hawa ambao wanajiita hawajaoa. Tuliwapiga 2. 2-0 down, wamesawazisha bana. 90 2-2. Hilo kwanza tupongeze hilo kwanza. Sawa, kwa sababu sisi ni watu wazima kuliko wao. Lakini kwenye penalty anakosa Cristiano Ronaldo bwana Messi. Anakosa Messi, anagongesha Besela. Au sio bwana? Anapaisha Morrison bwana penalty, anakosa Bocco. Sembuse hawa ambao tumeoa. Kwa hiyo sisi tumefungwa
Lakini Mpenja anasema ngumi ya kulipiziwa inauma zaidi kuliko ile ya kwanza, kwa sababu yule ambaye amepiga ya pili inakuwa na nguvu zote. Nyinyi inaonekana mmeumia zaidi kwa matokeo hayo kuliko hata wale mabachela.
tumeumia kwa sababu tulikuwa tunawafunga. Wale tuliwafunga 2, itakiwa tu aggressive. Naongea kimpira sasa. Itakiwa tuwashambulie sana kwa sababu walichanganyikiwa. Sasa bahati mbaya timu yetu haikuwa na nguvu ya kupush. Unajua mpira ni mazoezi. Mtu naona kabisa ana uwezo wa kucheza, lakini ukimwekea mpira mbele anauona tu, hataki kwenda. Mtu anajipimia. Kwa mfano kama Ibwe. Ibwe ameingia anacheza mita 25 tu. Timu iko nyuma, tunashambuliwa. Ibwe amekaa huku kwenye winga ameshika kiuno. Wakati anatakiwa arudi nyuma kufanya coverage nguvu. Sasa si nguvu hatuna, unajua tunatumika kwingi kwingi baba.
Juni 13 ligi inaendelea. Watu walimisi Baraka Mpenja akitangaza yake, akifanya vitu vyake kupitia runinga ya Azam TV. Hebu tuambie mashabiki wako, ligi inaanza tarehe 13. Kuna mabadiliko yoyote katika zile mbwembwe ambazo waga unazifanya, pengine kitakuwa kipya kwa mashabiki, ama pengine unaahidi nini kwa mashabiki wako ambao waga wanakufuatilia kila weekend ama kila wiki katika ligi kuu Tanzania bara?
Kwanza ligi ilikuwa imesimama, ilikuwa ni wakati mbaya pengine kuliko wakati wowote, kwa sababu ilikuwa ni hafla, msimu unaendelea, ligi imechanganya, bado mechi chache, corona ikaingia. Ni mambo mengine. Hiyo ni disaster, hakuna aliyepanga. Sasa tunaingia kwenye ligi tarehe 13. Kwenye kipindi hiki chote, kwa mtu yeyote anayefanya kazi, kuna time ya kureview kazi yako, then unajipanga kwa kitu kingine. So nimetumia mapumziko haya kureview kazi nyingi ambazo nimezifanya na kufanya research watu wanapenda nini. Ndio maana ukifuatilia kwenye Instagram yangu page pale nilikuwa na post vitu vingi sana, wakati mwingine nikiwauliza vitu vya kazi, kitu gani nilifanya kilikufurahisha au kilikukwaza. Inanisaidia kuona watu wanapenda nini. So imenisaidia kujua Watanzania wapenda mpira wa Tanzania wanapenda vitu gani. Ndio hapo sasa tunaanza kutengeneza plani mpya kwa ajili ya kuelekea kurejea kwa ligi. So ligi wakati na resume tarehe 13, kuna vitu vingi vipya ambavyo vimeandaliwa, watu wasubiri. Mpenja ni yule yule jana na leo.
Hebu tunavyomaliza sasa, unaweza ukapa kitu chochote kidogo tu kuwashitua shitua kwamba sasa tarehe 13 ndio rasmi tunarudi sasa dimbani. Mpenja.
Kuna mtu nimemsikia pembeni anataja BM33 Bernard Morrison, eh? Au sio bana, eh?
Ndio.
Nataka kitu kidogo tu.
Kitu kidogo tu.
Korofi sana we.
Kidogo tu, kidogo tuwashitue kwamba tunarudi.
Kidogo tu. Tuwashtue. Bwana, tarehe 13 VPL ina resume rasmi. Sasa yale mambo yetu ya Faisal Salum Fei Toto anamwekea pasi ice cream Papy Kabamba Tshishimbi, anatambaliza pembeni kwa Balama Mapinduzi Kipenseli, anamimina cross ndani kule Bernard Morrison BM33 tarehe 13 turejea.
Bwana watu pia. Asante sana Mpenja.
Shukrani sana bwana.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.